Ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu Ibrahim Ajibu kuweza kukabidhiwa kitambaa ama ukapteni wa timu ya Young Dar es Salaam Africans, ambako amekabidhiwa na kocha Mwinyi Zahera kutoka kwa Kelvin Patrick Yondan, ambako hii ni moja kati ya nafasi ambayo ameipata ni baada ya Yondan kuweza kuonekana kama hana nidhamu kwa kocha Mwinyi Zahera. Sasa baada ya kukabidhiwa kitambaa hicho, kuna mengi makubwa yameibuka, ikiwa ni pamoja na mzozo wake kuhusiana na mkataba ama kutokusaini mkataba. Je, atasaini mkataba pale Young Dar es Salaam Africans ama ikoje? Nahodha wa klabu ya Young Dar es Salaam Africans Ibrahim Ajibu amesema hawezi kuondoka ndani ya timu hiyo hivi sasa kutokana na kukabiliwa na majukumu ya kutimiza kile alichonacho. Ayo ameeleza. Ajibu ambaye alichukua kitambaa cha unahodha kutoka kwa Kelvin Patrick Yondan aliyevuliwa na kocha Mwinyi Zahera amefunguka kuwa ni ngumu kuondoka kwake hivi sasa. Mshambuliaji ameibuka na kauli hiyo kusema kuwa hajui mkataba wake amebakiza muda gani, lakini anachoangalia ni namna atakavyokuwa anacheza na wachezaji wenzake kama nahodha. Aidha, taarifa imesema kuwa Ajib ameelezwa kuwa anacheza na wachezaji wenzake ndani ya Young Dar es Salaam Africans, hivyo itakuwa si rahisi kuwaacha kwa maana ya majukumu ya kuwaongoza kama kapteni. Wakati Ajibu akifunguka hayo, kikosi cha Young Dar es Salaam African hivi sasa kipo katika maandalizi ya kucheza na Biashara kesho Jumamosi, mechi itakayokuwa ya kombe la FA. Hii ni moja kati ya taarifa zinazokuja muda mfupi tu baada ya kuweza kukabidhiwa kitambaa cha ukapteni Ibrahim Ajibu, kwa maana kwamba kukabidhiwa kitambaa hicho kimesababisha kwamba akose ile nguvu ya kuweza kuondoka. Hata kama mkataba utakamilika, basi itambidi asaini kwa ajili ya kuweza kuongoza wachezaji wenzake kwa ajili ya majukumu aliyoweza kukabidhiwa na kocha Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Dar Young Africans, ambako moja kati ya vitu ambavyo pia ni vya msingi zaidi ni kutambua thamani ya kitambaa alichonacho na mengine mengi. Congratulations Ibrahim Ajibu, mchezaji mwenye udambu udambu kwelikweli, kwa kulitambua hili kwamba kuongoza wenzake ni majukumu makubwa kutokuwahi kutokea, tofauti na wengine wanavyokabidhiwa vitambaa na kufikiri ni jambo la kawaida. Mimi ni Kevin Novat, kama huja subscribe ni kuhakikishia kwamba ukisubscribe utakuwa unapata taarifa zote tu ambazo zimechukua nafasi Bongo na nje ya Bongo pia kiurahisi zaidi. Lakini baada ya hapo ukiwa usha subscribe, pembeni yake kitakuja kikengele ambacho kikibonyeza, baada ya hapo tu itakuwa ni moja kwa moja kuweza kupata notification ama ujumbe mfupi tu pale ambako taarifa imewekwa moja kwa moja. Asante na nikutakie wakati mwema wa kufuatilia taarifa zingine mbalimbali. Amini usiamini, ukishafanya hivyo kila taarifa utakuwa unaipata moja kwa moja. Asante.